Jitihada zinatakiwa.
Jitihada wajada. Lazima jitihada tuzifanye, na ndio maana jitihada sasa sio kulopoka na kukashifu watu, sio kuzungumza maneno yasiyo kwa sahihi, sio kumkataza mtu asiende uwanjani, sio kumwambia mtu asinunue vifaa vya klabu, kwa sababu mtu unaponunua kifaa cha klabu yako au unapochangia tiketi ya kwenda uwanjani, ndio klabu yako inapata mafanikio ya kumleta mtu ambaye ataleta mafanikio katika klabu yako. Sasa unapokataza, ina maana unataka klabu yako ife. Kwa hiyo hawa watu kwetu wanatumika, ni watu sumu, wanahitaji klabu yetu irudi chini, wengine wapae juu. Ila tuwaambie katika wanachama klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Simba ni watu wanaojielewa na ni watu makini sana. Nadhani kila mtu kaona sasa Simba wa polini na Simba wa 77 nani. Yes.
Sawa, tumalize hapo kwenye kutengeneza timu kwa thank you ambazo tumeanza kuzishuhudia kwenye klabu ya Simba na mwelekeo wake, pengine unatengeneza matumaini gani kwa ambao wanaachwa ama wataachwa na kile ambacho mnatamani kukiona kinaingia kwenye timu yenu?
Kwanza mpaka leo thank you zilizotoka, wachezaji ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza ni mmoja tu, Fabrice Luamba Ngoma. Lakini thank you zingine wote walikuwa wanakaa benchi na wakiingia mwalimu Fadlu kawaona hawampi anachokihitaji. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wetu, kweli wako makini na wako barabara sana na chini ya mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu kama wangeacha wachezaji wa kikosi cha kwanza mpaka sasa hivi 7 au 6, ningejua kweli kungekuwa kuna mshtuko. Lakini walioachwa wa kikosi cha kwanza ni mmoja tu ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini wachezaji wengine wote wa kikosi cha kwanza mpaka leo tunaona bado wapo na hatujaona thank you zao. Hatukatai kwamba wapo wengine inawezekana wana makosa, tutasubiri tuone. Inawezekana wakaongezewa nyama au inawezekana wakapewa thank you na wao, lakini mpaka sasa hivi kwa hali ninayoiona waloachwa ni sahihi kabisa, kwa sababu hawakuweza kutumikia klabu yetu ipasavyo. Ndio maana mwalimu Fadlu katika panga lake kwenye ripoti yake, na uhakika waloachwa ni ripoti ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo naheshimu hilo, lakini tumwambie mwekezaji Mohamed Dewji kuwa na wachezaji 12 wa kigeni sio sifa. Ukiwa na wachezaji 8 wa kigeni waliokuwa strong ni sawa sawa kuwa zaidi ya kuliko kuwa na wachezaji 12 ambao wengine wanakaa jukwani hawachezi. Kwa hiyo tumwambie tu asajili wachezaji waliokuwa madhubuti. Sisi Simba iko kwenye damu yetu na Simba tutaisapoti na tutasapoti kile ambacho wao wanakifanya, na tuko tayari ili mzunguko wa kipesa uende, ili na yeye awe na nguvu ya kuweza kusapoti timu yetu. Tutafanya biashara na yeye ya kununua vinywaji vyake, tutasapoti kile anachokifanya ili timu yetu iweze kwenda sehemu mzuri na kufanyikiwa. Tutakubali kusapoti vifaa vya Jayrutty kwa sababu na yeye kaongeza kitu katika klabu yetu. Kwa hiyo tuwatoe hofu wadhamini wetu, na kila atakayekuja kuwekeza klabu ya Simba aachane na wahuni wenye Simba ya polini. Wenye Simba ya polini wanajua thamani ya kila mwekezaji, wenye Simba ya polini wanajua kila thamani ya klabu yetu ya Simba. Ila Simba wa 77 waache wawe Simba wa 77 ambao kila tarehe 7 na ndo wao wanakuwepo. Ila Simba wa polini kila siku wao Simba wapo. Yes.
Japo kuna baadhi ya wachezaji wenu wanatajwa pengine kama watani wanatishia tishia, huenda wakawasogeza kwenye mikono yao kama ambavyo walifanya kwa baadhi ya wachezaji wenu ambao pengine waliisha tengeneza ufalme, kina Mkude, kina Chama, lakini sasa wanatajwa kina Zimbwe, wanazungumzwa sana. Kwa namna gani hii inawatikisa kama wana Simba ambao mmekuwa na Simba muda mrefu?
Kwa upande fulani haitutikisi kwa sababu tulichokihitaji kwao walishakifanya na eji zishaenda. Leo unapomzungumzia Zimbwe ni beki bora, lakini kwenye mashindano lazima ongezewe nyama kwa sababu tumeona Zimbwe umri wake umeenda na namba anaocheza sio beki wa kati wala sio mshambuliaji kwamba labda atasimama atafunga. Anacheza namba ambayo fullback inapeleka mashambulizi kwa fullback, winga inapeleka mashambulizi kwa winga, lazima upate mtu ambaye yuko strong. Kwa hiyo kama Mohamed Hussein wamemuona Zimbwe, usikatae pesa, chukua hela kwa sababu huko na ndo sehemu ya kwenda kujilia mafao. Tumemuona Jonas Mkude alicheza kwetu kwa mafanikio, akatupa mafanikio, amekula mafao. Tumemwona Clatous Chota Chama amefanya mafanikio, akawa mwamba kwetu, lakini muda wa kwenda kuchukua mafao kaenda NSSF kachukua. Na sasa Zimbwe kama anakupa hela mzuri, Zimbwe nenda kachukua hela kama atakupa. Baba yake wanasema tu hela yenyewe si kama atakuwa nayo. Nimesikia kataka hela ya kutosha. Zimbwe chukua hela, maisha ili yaendelee, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo kama Zimbwe anaenda kule sawa. Leo roho yangu ingeniuma zaidi ningesikia wamechukua Abdulrazak Hamza. Roho yangu ingeniuma zaidi ningesikia wamechukua vijana ambao kwetu ni chachu.
Bado mpaka leo bado wanahitaji na bado hali yao. Leo ningesikia ningeuma zaidi kama ningesikia wamechukua John Charles Ahoua. Hapo roho yangu inauma sababu ni bado ni kijana mdogo na bado anahitaji mafanikio. Lakini Zimbwe kashatupa mafanikio zaidi ya mafanikio. Simba tunaingia finali, kapteni Zimbwe. Simba tunachukua ubingwa karibia mara 4 mfululizo wanaobeba kikombe, kapteni na Zimbwe naye alikuwepo kwenye hiyo timu. Hata kama kwa kapteni lakini alikuwa kapteni msaidizi, alikuwa John Raphael Boko. Kwa hiyo leo hatuna cha kumdai Boko na leo hatuna cha kumdai Zimbwe. Zimbwe kama ametia hela nyingi, chukua hela mdogo wangu.
Japo mnatamani kuwa naye kama captain.
Chukua kwa sababu wanasema mkulungwa chitutwa, mtu mzima dawa, akiwa pale na fullback mwingine ataenda kuongeza chachando, lakini sio kama atakuwa wametokomoa. Walimchukua Chama akatengeneza keki, walimchukua Chama akatengeneza mabango, walimchukua Chama akatengeneza mafulana. Leo wanamuona yule bwana kwao ni haramu. Ila mimi niwaambie atawasaidia kwenye klabu bingwa, wamuongeze mkataba miaka miwili tu, atafunga magoli ya wow.
Chama ambaye alikuwa anayafunga Simba.
Alikuwa anayafunga Simba sababu si ndio alichokuwa anakitamani. Na sawa akimwongeza miaka mingine miwili akiwa na miaka 42 atafunga magoli mazuri sana. Wafanye subira. Subira uvuta kheri inshallah. Subira. Wakifanya subira Chama atafanya mazuri. Chama mimi najua bado atafanya vizuri kwa timu ya NSSF. Atafanya vizuri, hamna tatizo. Umeona amemuongeza uwezo wa Lydia Ucho. Wameongeza mkataba. Kwa sababu ndio timu ambayo inachukua watu ambao wanaenda kufuata mafao yao, sehemu ya mwisho anachukua hela yako anaondoka inshallah. Yes.
Kwa hiyo wana Simba wasubiri timu yao ijengwe kama ambavyo mnasubiri nyie kama Mpira Pesa.
Kama alivyosema mwekezaji Mohamed Dewji Mo, chini yake bodi ya Mohamed Dewji Mo, tajiri Mohamed Dewji Mo amesema tufanye subira na sisi tunafanya subira.
Amesema atazungumza.
Na akizungumza kwetu na ndo baraka na kheri, kwa sababu tunatamani azungumze kitu chema kama alichokisema leo.
Mnatamani azungumze nini?
Mimi najua Mohamed anapenda timu na sasa hivi kaingia moja kwa moja kwenye timu, sababu mwanzo alikuwa nje, watu walikuwa hivi maneno mengi, lakini sasa hivi ukizungumzia Simba unazungumzia Mohamed, ukizungumzia Mohamed unazungumzia Simba. Kwa hiyo Mohamed yuko kwenye damu ya Simba, nadhani hawezi kufanya kitu kibaya. Mimi sina hofu na Mohamed kwenye usajili, kwa sababu najua kabisa yeye mwenyewe Simba ikifungwa anakosa amani, na uhakika kabisa watu wanaowaleta kutoka sehemu tofauti, anawaleta watu maridadi sana. Kuna porojo zinatengenezwa kwamba sisi tumepolwa, ila Simba sio klabu ya kupolwa mchezaji.
Kwamba kila mnapoona watu wanakwenda kuchukua.
Simba ni klabu ya kupola wachezaji. Kwa hiyo usajili wetu utakapoanza, welcome, kila mtu atapiga respect. Hata kama wengine watakuwa wanaogopa kupiga respect barabarani, wataenda hata chooni watajifungia, watasema kweli Simba sasa wamekuja kuleta vyuma. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba watulie, na utulivu wetu ndio yatakuwa mafanikio yetu. Vurugu zetu ndio tutazidi kuvurugana zaidi ya hii. Kwa hiyo tutakapotulia utulivu wetu na ndio utakaotufanya tufanyikiwe. Niwaambie wana Simba warudi kwenye mstari wa kuitetea klabu yao, wasirudi kwenye mstari ya maslahi ya mtu mmoja mmoja. Tuzungumzie Simba Sports Club. Leo tunaiongelea Simba Sports Club. Simba Sports Club iko wapi? Ndio maana tunaiongelea Simba leo. Ukiijadili kwa kumkashifu mtu na kumtukana mtu, huwezi kujenga Simba. Utajenga mgogoro, utajenga taharuki, utajenga chuki, mwisho wa siku hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Simba ya polini ndio wenye Simba yao, na jezi ya Jayrutty watavaa na Mo Cola watakunywa. Simba ya Sabasaba watabaki kwenye maonesho, jezi ya Jayrutty hawatovaa na Mo Cola hawatokunywa, kwa sababu wale ni Simba midoli.
Wanashikwa.
Wanashikwa. Hata mtoto wangu akienda na miaka 4 anamshika Simba wa Sabasaba, lakini Simba wa polini huwezi kumshika. Sasa Simba wa polini ndio wako kwenye matawi na wanazungumzia utaratibu unaotakiwa, au ndo Simba wa polini. Ila Simba wa Sabasaba acha wazidi kuendelea kuwa Sabasaba. Ikifika mwezi wa 7 tutaenda kutalii na kupiga nao picha pale Sabasaba inshallah.
Mimi nikushukuru mwenyekiti.
Nashukuru sana, karibu sana Omari. Ila niwaambie wana Simba, Jayrutty na ndo baba wa jezi ya Simba Sports Club msimu ujao, na tuvae jezi ya Jayrutty. Mpaka leo mimi kibubu changu nishachanga, kishafika jezi zote tatu.
Acha msiara.
Maana mimi naweka kwenye kibubu kidogo kidogo. Sio unajua maisha, naweka kidogo kidogo.
Unadumbukiza ndio.
Najua jezi itakuwa 40,000 50. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepiga hesabu kwenye karatasi yangu nafika kama 110,000 au 115,000.
Tatu hizo tayari.
Kwa hiyo tatu nachukua ya kimataifa, nachukua kiti ya kutesea nikiwa tawini, na nachukua ya nyumbani na mambo mengine. Kwa hiyo niwaambie wana Simba tu tuwapokee wadhamini wetu na tusapoti ambacho kiko ndani ya klabu yetu, tuache mambo mengine ya watu wengine ambao wanaleta propaganda. Simba nguvu moja.
Kila la heri.
Nashukuru sana.